Hata kuku anaanza kubembeleza bembeleza.
Hapo mambo ni wachache.
Sawa.
Ni wachache
Sawa sawa sawa, tupokee simu mbili tatu hapa, wasikilizaji tuwatendee haki. Katika line ya simu hapa, halo.
Halo.
Naam, karibu sana mtu wa Mungu.
Faida wasikilizaji, mimi ni Mama CR7 Jane Muisrael, malkia wa Yanga almaarufu Mama la Kiebrania na kati ya Ilboru.
sana.
Naomba nichangie mimi hapo. Ni kweli kabisa wanaume wanakufa mapema, kwa sababu unajua hata sisi wamama kuna vitu tunachangia jamani, na wanawake, naomba mimi wamama wenzangu tutaambia kwamba wanaume sasa hivi ni mbegu adimu, alafu ni wachache. Kwa hiyo tunapokuwa sababu ya kuua wanaume, hamna mwanaume anayependa kuja nyumbani kwake bila kitu, japo nao wana matatizo yao, lakini tutaongea siku nyingine.
Kabisa. Mm.
Hakuna mwanaume asiyependa kulipa ada ya mtoto wake, na wanaume wasio na kazi wakifanya hawasemi, lakini sisi ukilipa kingamuzi tu mashoga zako wote wanajua.
Mm.
Mwanaume anaanikwa, anajua, anavumilia.
Mm.
Mkigombana kidogo, mwanaume suruale sijui nini, akija nyumbani hata ulizi unakula nini mpaka siku ana pesa. Wanaume mafiji yao yanagandisha, hawasemi, kwa hiyo wanaumia. Na mwanaume anapopandisha nyongo, niongee sasa kinini kisayansi, mwanaume anapopandisha nyongo ile sumu inapema, inakuwa kama vile mtu anaisikia njaa, kwa hiyo inamshambulia.
Mm.
Ndio maana sumu inapojaa mwilini anakufa mapema. Lakini sisi tunapoongea, kama mimi binafsi kweli siwezi kunyamaza, ukiniudhi nitakwambia sema, lakini nitamsema tu yeye, sitangazi. Kwa hiyo tunapoongea ni kama moshi unatoka, unapunguza sumu.
Mm. Mm.
Wanaume hawana pa kusemea, wananyamaza. Sasa mama wenzangu, mtu akishajua kucheza kikoba anavunja milioni 2, sijui milioni 1, si mama tena, anakuwa ndio jike shupa. Hebu tushuke jamani, ni amri ya Mungu hii. Mwanaume aliumbwa Adamu kwanza, ni mpango kazi wa kuzimu kwamba wanawake wanataka kujifanya sasa hivi ndio wanaume na haki sawa na kuiga mataifa ambayo hayana maana. Hebu turudi Eden kwenye neno la Mungu kwamba mwanaume ni wa kwanza, na unajifanya kichwa unataka kumzidi mwanaume ni laana unatafuta kwa Mungu na unapingana na mpango wa Mungu.
Mm.
Kwa hiyo wanaume tuwaheshimu, tuwatunze hata kama wana mapungufu. Mchungaji Dominic amesema hapo kitu kimeniuma, sio wanaume wote wanalewa ukafikiri wanapenda.
Mm.
Mtu anakaa baa mpaka saa 8, ukimuuliza ana nyumba nzuri, mwanamke ni vuvuzela, ni kama mbu nje ya neti. Akili mchwa. Mwanaume hapendi kelele, yani kitu kinafanya mpaka nyumba ndogo nyingi zinazaliwa kelele, midomo kamdomo.
Mm.
Mwanaume gani anapenda kelele? Anatoka kazini huko amepigiwa kelele na bosi, anakuja nyumbani mwanamke ni vuvuzela, atakaa hapo kweli?
Hawezi.
Inawezekana.
Anaenda kutafuta mwanamke ana sura ngumu, unajifanya una shepu ya nguvu, anakuacha. Anaenda kutafuta mwanamke mshangazi unaomliwaza, japo sio mpango wa Mungu, lakini kule ana kauli nzuri, akitoa viatu umepelekwa shushaini, matunda anapewa, anakatwa kucha, wewe unakaa hapo na cheti chako cha ndoa.
Mm.
Kwa hiyo mbu wa mama, tubadilike, tusiwe sababu ya hizi nyumba ndogo kuzaliwa. Tunafeli sisi wanawake wa ndani wanafeli, na ndio maana mwanamke wa nje ni kama substitution kwenye mechi. Anaangalia pale ndani ulipokosea wewe kwenye first 11, akitokea benchi anakuzidi wewe
Wow.
kabisa. Kwa hiyo hebu tusikubali. Na sasa hivi wanawake tuko wengi, wewe ukicheza ukisema embe bichi, mwenzio anakula na chumvi, anachukuliwa hivi, unaona unasema hey, kumbe mume wangu mweupe, kumbe mzuri, kwa sababu unafeli wewe ukijidanganya na cheti cha ndoa.
Habari unasikia?
Wenzetu upande wa pili, ukileta kiburi anaambiwa ongeza nafasi si 4. Ukiletewa challenge ya wake wawili unakushika adabu, unajua mimi ni mzee, ameletwa mtoto wa 2000, unachangamka, ndoa inachangamka. Lakini sasa tumepata neema ya mke mmoja, hebu tuwe na adabu.
Hatari. Ibrania.
Bwana, tusisababishe watoto wetu wafe, watoto wa mama mkwe wafe mapema.
Mm. Yeah, ni
Hili litaingiza watu, yani sijui kitu gani, au labda watu wakishaokopa, wakishaambiwa sala ya toba kuna nguvu fulani kwa wanawake zinapungua, sababu wanakuja wanawake wao wanatumia hii kitu kwamba hii namkomoa kwa hili.
Mm.
Sasa nani aliyemwambia kwamba kitu chake kina thamani kushinda cha mwanamume?
Mm.
Kwa kweli hii inasikitisha. Naomba kabisa labda kuwe na semina za wanawake waliokoka, waitwe wafundishwe, kwa sababu hili litaingiza watu sana motoni, kwa sababu mtu akishakataliwa mara moja mara mbili, kama huna uvumilivu tayari umeshatoka.
Mm.
Alafu mwanamke naye kwa nini afanye hivyo? Kwa kweli nashukuru sana kwa hiyo, jifundisheni tena, msijifundishe kuahidi, jifundisheni kabisa na kuwaonya watu kwamba hamtaenda mbinguni, na hili linakuonyesha kanisa watu wasiende mbinguni, kwa sababu anajua huyu si mchungaji, huyu si shemasi.
Mm.
Hata utakuta wachungaji wengine hata akienda barabarani, kisha barabara ametembea kwa unyonge kweli, kumbe nyumbani ananyanyaswa na mwanamke.
Mm. Mm.
Na mwanamke anajua kwamba mimi huyu namkatalia, akinifanyia fujo, yeye si shemasi, yeye si mzee wa kanisa, akinifanyia fujo si alishavuruga, basi naye anatoka.
Mm.
Kwa hiyo naomba hili jamani, jifundisheni tena, msijifundishe tu kwa labda kwa mwaka mara tatu. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu, asanteni sana,
Asante sana Abraham Ngasa kwa kuchangia. Shukrani sana.
Na kingine Lowassa
asante sana.
Naam, naam.
kwamba mwanamke aliyeokoka hawezi kufanya hayo.
Mm. Mm.
Hawa wanafanya hivyo hawajaokoka kabisa.
Mm.
Mume wako kabisa unamnyima, hawajaokoka.
Mm. Kwanza ukidaidai sana unaonekana wewe ni malaya nini wewe? Una neno la Mungu nini kitu unataka tu kila siku.
Alafu ili swala la tendo la ndoa, tunapoingia kule chumbani, unajua wachungaji inabidi Pastor Dominiki muwafundishe watu.
Mm. Mm.
Unasikia mwanamke anaanza kukwambia, oh, sijui ngoja kwanza tuombe. Hakuna cha kuomba hapo kwanza. Yaani
Kwani kuna shida gani mpaka uombe?
mpaka uombe kuna tatizo gani? Yaani unakutana yule mwanamume ameingia chumbani akiwa na hamu ya lile tendo, alafu wewe unamwambia ngoja tuombe, alafu mnaomba, mkianza kuomba wewe unaanza kunena kwa lugha mpaka masaa mawili, tayari ile hamu inapotea.
Mm. Mm.
Inapotea kabisa.
Ezra bwana.
Usicheke Abeli, ndivyo ilivyo.
Sawa pastor.
Kwa nini msiombe baada ya hilo tendo?
Unamshirikisha Mungu.
Kwa nini msije kuomba baada ya mkimaliza hilo tendo ndipo muombe?
Sawa, tupokee simu hapa.
Mshukuruni Mungu.
Katika laini ya simu hapa, halo.
Halo,
Na mtu wa Mungu, karibu sana, unaitwa nani?
asante sana ndugu yangu.
Naam.
Kwa jina mimi naitwa Ndewario Palanjo.
Ndio Wario, karibu sana mtu wa Mungu.
Asante sana rafiki yangu.
Mm.
Unajua bwana,
Mm.
hakuna kitu kilichoingiliwa na shetani siku hizi kama mambo ya unyumba wa watu,
Mm.
kwa sababu ukijaribu kuangalia sana, wanawake sasa hivi geji yao ndio iko juu, kwa sababu wanawake wa siku hizi wamekuwa ni watu wanaoangalia mno nje kuliko hapo ndani kwao.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo unakuta kule ndani kunakuwa na madharau ya hali ya juu.
Mm.
Maana mara nyingi sana inapofika mahali kwamba mume wake anahitaji kufanya lile tendo, mwanamke pengine ametoka huko ameshachoshwa na wengine.
Mm. Mm.
Kitu kama hiki kinasababisha huko ndani kunakuwa na hali mbaya.
Kabisa.
Kwa hiyo unakuta kule ndani mnasukumana tu, hamna ndoa yenu haina furaha hata siku moja.
Mm.
Kwa hiyo mambo kama haya bwana yanafanya wanaume wengi sana tuna maisha yetu yanakuwa mafupi, kwa sababu unakuta mwanaume anawaza mpaka anapitiliza.
Mm. Mhm. Mm.
Inafika mahali anasema laiti ningejua nisingeoa.
Mm.
Lakini unafika mahali unaona kwamba ukisema kwamba usingeoa unamkosea tena Mungu, kwa sababu ni amri kutoka kwa Bwana.
Mm. Mhm.
Ndugu zangu, niwaache wengine waendelee kuchangia.
Asante sana ndugu yangu.
Nashukuru sana kwa hilo.
Ndugu yangu Abeli,
Naam.
wakati mwingine pia tuangalie, tuzungumze na tugeuke upande wa pili.
Mm.
Mwanamke anapoingia kwenye tendo kama hili la ndoa, kwanza anataka apate mwanamume ambaye atamfikisha mahali ambapo ni mahali pake, kwa maana ya wenzetu wanasema kileleni.
Mm. Mm.
Sasa kama wewe haumfikishi mke wako kileleni, unaweza kusababisha huyu mwanamke kukudharau.
Mm.
Kwa nini? Nilisema msingi mkubwa au nguzo kuu ya ndoa ni tendo la ndoa.
Mm.
Na tendo la ndoa ili liweze kuonekana ni tendo zuri na lenye baraka, lazima hawa watu wawili wote wafike kileleni.
Mm. Sawa.
Sasa kama haumfikishi kileleni, ataanza kukudharau na atatafuta yule anayeweza kumfikisha kileleni.
Mm.
Na hapo sasa atakapompata huyo anayemfikisha kileleni, bila shaka wewe utaonekana duni kwenye maisha yake.
Mhm. Lakini hapo hayupo Mungu tena hapo. Hapo kuna shetani.
Nasema hivi, tendo la ndoa hakuna cha maombi. Nilikwambia kabisa.
Sawa, sawa, lakini sasa
Sasa kwenye tendo la ndoa hapo tusiseme kwamba tuvumilie tu kwa sababu kuna ndoa.
iki mhm.
Lazima mwanaume ujitahidi kutafuta ni njia gani nitaitumia ili nimfikishe mke wangu kileleni, ili